Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni siku nyingine tena leo
Waalaikum salam.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
tukiwa tumekamilisha mwezi 10 Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie saumu zetu na sala zetu na amali zote za kheri ambazo tumezifanya ndani ya kumi hili la kwanza la Ramadhani. Karibuni tena wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV katika kipindi chetu pendwa cha Kahawa ya Ramadhani, kipindi ambacho kinakujieni baada tu ya sala ya tarawehe kila siku ya Ramadhani, kikiwa kimesheheni maudhui mbalimbali kwa ajili ya kufunza jamii yetu ya Kiislamu. Leo maudhui yetu ya leo inshallah ni maudhui ya vijana na mitandao. Tukiwa studio hapa tunao mashekhe Sheikh Rashid Al-Aisari pamoja na Sheikh Maqam bin Juma bin Umar na ustadhna Ustadh Sheikh Mahfudh bin Salim bin Khamis, wakija kutujuza na kutukumbusha muhimu yanayofungamana na mitandao pamoja na vijana. Mpenzi mtazamaji, ikiwa bado huja subscribe, basi tunakuomba usubscribe, ulike na ucomment upate kila lililokuwa zuri na jipya lenye faida kemkem kutoka katika Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Mashekh, karibuni katika kipindi chetu
Ahlan wa sahlan.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bik.
cha kahawa. Leo alhamdulillah tumetimiza mwezi 10 Ramadhani,
Alhamdulillah.
Inshallah.
Alhamdulillah.
ikiwa tumekamilisha kumi la kwanza. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie amali zetu na funga
Amin.
Amin.
zetu na tupe nguvu za kuendelea kufanya ya kheri katika makumi yaliyobakia.
Amin. Amin.
Ya Rab.
Leo maudhui yetu ni mitandao au vijana na mitandao.
Naam.
Naam.
Wakati wetu tunaoishi sasa umetawaliwa na mitandao ya kijamii, na kundi kubwa la watu wanaotumia mitandao ya jamii ni
Vijana
Ni vijana, wazee washapita na wakati.
vijana, na wazee washapitwa na wakati, lakini wamo na wao.
baadhi yao.
Na mitandao inasheheni mambo mbalimbali ya faida, ya kujenga, ya hasara, ya kubomoa na mengine mengi.
Naam.
Sasa leo inshallah tujadili kwa upana wake, tukiwa tunatoa hoja au kutoa maelekezo kupitia mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu, Quran Karim pamoja na sunna za Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kuanzia, naanza na Sheikh Maqam pale.
Naam.
Mitandao ya kijamii sasa kwa vijana ina nafasi gani na kwa nini imekuwa ni kitu ambacho hawawezi kukaa nacho mbali
Kutengana nacho. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Kama ulivyotangulia Sheikh Salim kusema kwamba leo maudhui yetu itakuwa mitandao ya kijamii na vijana.
na vijana?
Mitandao ya kijamii kwamba ina nafasi gani katika jamii alafu na vijana. Kwa kweli leo imekuwa yani mitandao ni kitu ambacho hakiwezi kuepukana na vijana kwa ujumla, japokuwa wanatumia wazee na watu wengine, lakini vijana ndo haswa. Na hii kwa sababu gani hawezi kuepukana nayo? Imekuwa ni kama chakula tuseme, chakula lazima ukipate.
Subhanallah.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii kwa mujibu ilivyo sasa hivi, mtu hawezi kutengana navyo. Na mitandao yenyewe ni kama Instagram, kuna TikTok, kuna Facebook, kuna WhatsApp
Facebook mingi mingi mingi
na mingineyo. Kwa hiyo mitandao kama hii sasa hivi imekuwa katika jamii, yani watu wanakuwa wanaitumia kwa ajili ya kwa kazi
inatumika kama ni kazi, ofisi,
na ofisi. Wengine wamefungua ofisi zao, sasa kazi zao wanaendesha katika hii mitandao.
ndio.
Sasa kwa hiyo mtu hawezi kutengana nayo kwa sababu imekuwa ni kama sehemu katika jamii. Wanatumia ofisi zao, na vile vile wengine wanatumia kwa mawasiliano, kupata habari, taarifa na
Wengi ndio, hata wao kutuma habari, vyombo vya habari.
naam, hata wao naam.
Sisi wenyewe sasa hivi tuko hewani kupitia mtandao wa YouTube.
Sasa hivi tupo katika mitandao ya kijamii na YouTube na nyinginezo.
Sasa
Ndio.
Kwa hiyo yani mitandao imekuwa ni sehemu katika jamii na
Juz'un la yatajazza, sehemu ambayo hawezi
kuitenganisha
kutenganisha.
Lakini Sheikh Salam hapo hapo katika kuongezea maneno Sheikh Makame kwamba binadamu huwa anapenda wepesi, kwamba jambo ambalo lepesi basi nalipenda zaidi kuliko jambo gumu.
Naam.
Hata dini yetu inakwenda kwa mujibu wa maumbile ya binadamu kwamba hili ni uzito, usilifanye, fanya wepesi. Sasa ukiangalia katika mitandao ya jamii inarahisisha mambo. Wakati wa corona, mfano mtu labda yuko mbali, alisafiri ghafla akamwambia sasa hivi hamna kusafiri, lakini sasa anataka kufanya kazi, kafanya kazi kupitia mtandao.
Online.
Lakini sasa kuna matukio ambayo yanatokezea sehemu tofauti, ili kwamba tukio lile ulione ufuate ile sehemu, lakini mitandao unaona. Kwa hiyo ile uwepesi wa kupata mambo, wa kuona mambo, wa kufanyika mambo, ndio imefanya kama sisi lazima daima tuwe nazo. Kwa angalia Sheikh Salam leo simu siona siku moja tu au wiki tu, unakuwa mambo kama haendi sawa.
Unaumwa.
Unaumwa kwa sababu kazi yangu fulani nakwendaje kule hivi na hivi, na watu wanakutafuta na nini. Sasa imekuwa ule wepesi wa kukosana na watu na nini, imekuwa kitu ambacho kinaambatana na binadamu, hasa kwa vijana.
Hakiwezi kukosekana, hakiwezi kukosekana. Naam, naam. Hapo hapo mashallah tumepata mukaddima mzuri, utangulizi mzuri. Kwa haraka haraka tunavyoona hii mitandao ni kama silaha yenye makali sehemu mbili, inakata huku na huku,
Naam.
na hasara.
na faida na hasara yake. Labda tupige tathmini haraka haraka, tuangalie darubini ya juu, vijana ambao tunawazungumzia leo, kwa nisba ipi wapo, kwa kiasi gani wapo katika kwenye kuitumia vizuri na kiasi gani wapo kwenye kuitumia vibaya hawa vijana, kwa tathmini ya haraka haraka kwa jamii yetu ya sasa.
Vibaya.
Ukiangalia asilimia kubwa kabisa, yani kwa mtazamo wa haraka, hawaitumii vizuri mitandao, hawaitumii vizuri.
Ni wachache wanaotumia kwa kazi na ofisi, wengi wanatumia kwa mambo binafsi,
Ni wachache ambao wanatumia na mambo binafsi,
janib sahihi.
burudani, habari na mengine. Hicho ilikuwa ni utangulizi wa swali la pili ambalo tamuuliza pale shekhe wetu Sheikh Mahfudh. Tuanze na upande wa faida. Ni faida zipi za kielimu, kijamii, kiuchumi ambazo kijana anaweza akazipata endapo tu atatumia mitandao kwa njia nzuri?
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kama utangulizi uliotangulia kupitia kwa shekhe wetu Sheikh Makame kaelezea kuhusiana na hii mitandao, bila shaka mitandao hii imefungua fursa nyingi ndani yake za kama ulivyotangulia kusema kwamba fursa za kielimu, kijamii na uchumi.
Naam.
kikazi. Na
Kija kwa upande wa kielimu, yani ukilinganisha zama zetu na zama zilizotangulia, naweza kusema zama za kina Bukhari na Muslim pengine na wengine, walikuwa elimu wakiitafuta kwa kuwafuata mashehe. Pengine mtu anakata masafa marefu ili akapate kukaa
Kusafiri.
hadithi
na shehe kupata pengine hadithi moja au mbili, na wakati mwingine anaenda pengine asimkute ile shehe.
Subhanallah.
Na sasa kwa zama zetu kukweli, hasa janibu talab ilmi imerahisishwa sana kupitia hii mitandao. Unaweza ukasoma kwa kupitia mitandao ukafika hadi chuo kikuu, kuanzia level ya chini mpaka ukafika chuo kikuu.
Mashallah.
Yani madaris yamefunguliwa katika mitandao, vyuo vimefunguliwa katika mitandao.
Online.
Mimi najua baadhi ya watu wamesoma kupitia hii mitandao na wamepata
Subhanallah.
Mashallah.
shahada pengine za degree.
Mashallah.
Kwa hiyo upande wa kielimu, yani mitandao hii imesheheni, japo kuwa yani kunatakiwa kuchukuliwa tahadhari kwamba naam, si kila kilichomo ndani ya mitandao hii
Tahadhari.
Kizuri.
kinalenga au ni kizuri au unaweza naam, unatakiwa mtu achuje wapi anachukua vile vyanzo vya ambavyo ni mauthuka, ambavyo vina yani usahihi na ukweli ndani yake.
Ukichuje katika hiyo elimu vinaaminika. Naam.
Kwa hiyo kielimu ni hivyo. Ama ukija kwa upande wa kiuchumi, wa kinini, wa kijamii, naam, bila shaka hii mitandao yenyewe inaitwa mitandao ya kijamii, maana imejikita zaidi katika jamii yenyewe kimawasiliano hasa.
Kijamii. Ya kijamii, naam. Ndio.
Sasa hivi mambo yamerahisishwa, yani kuwasiliana na ndugu yako au jamaa yako au rafiki yako ambaye yupo masafa ya
Masafa ya mbali.
masafa mbali kabisa.
mbali imekuwa ni rahisi.
si kwa sauti tu, bali unamuona yani anakukaribia, utafikiri labda mnazungumza mko pamoja katika jalsa moja.
Tena kwa kumuona
Kwa hiyo bila shaka hii imepunguza ile masafa ya watu, badala pengine kufunga safari, pengine kukata tiketi kwa gharama kubwa kutoka hapa kwenda kumtembelea.
kwa hawaonani muda mrefu
Hatumaanishi kwamba yani kutembeleana kusiwepo, lakini pia hii ni fursa ya kufanya mawasiliano kwa haraka na kwa wepesi zaidi.
usiwepo. Naam, bila shaka
Na ni silatu rahim, bila shaka ni sehemu ya silatu rahim kwa kuitumia nami.
unga uko
Na kiuchumi bila shaka fursa ziko nyingi katika hii mitandao, ila kama tunatoa angalizo kwamba kuna udanganyifu katika hii mitandao na si kila anayetangaza biashara inawezekana ikawa ni kweli.
Ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo mtu lazima achukue tahadhari katika haya, lakini bila shaka wale wanaotumia hii mitandao bila shaka wanarahisisha kuagiza biashara zao katika mitandao, mawasiliano yamekuwa ni rahisi.
Wengine wanauza biashara zao.
Kwa hiyo hii imeboreshwa kiasi fulani na kurahisisha kiasi fulani. Kija katika swala la kielimu, Mtume swalla salam anasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahala
sahala Allah, na hii ni njia, yani atakayepita njia kutafuta elimu bila shaka Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Njia ni kukaa na shekhe, ni kukaa na mwalimu na hali kadhalika. Hii imechukua nafasi ya mwalimu kama alivyosema, watu wanafungua madaris, wanatuma naam, humo humo kila kitu kipo.
Kuna maktaba humu na vitabu
Naam. Kwa hiyo bila shaka ni sehemu pia ya kutafuta au ya njia ya kutafutia nini, ya kutafuta hiyo elimu.
elimu. Vijana, huu ni ujumbe ambao mashehe wanajaribu kuutuma kwenu. Natarajia kwamba mutausikiliza kwa makini na mupambanue namna gani mutafaidika na matumizi ya hiyo mitandao inaitwa mitandao ya kijamii katika elimu zenu, katika kuunga udugu wenu katika mambo ya kijamii, pamoja na sekta za kiuchumi ambazo mnaweza kutumia fursa ya mitandao ya kijamii kujinufaisha katika maisha yenu ya dunia na maisha ya akhera. Sasa hivi tumeona faida za vijana kutumia mitandao ya jamii. Tugeuze shilingi upande wa pili, kuhusu madhara. Kuna madhara gani ya kimaadili, kisaikolojia, lakini hata kidini yanayotokana na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii? Sheikh Rashid.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Salim, swali ni zito sana, ni kubwa, na huenda labda akili yangu haitofikia hata robo au robo ya robo kujibu hilo swali, lakini naanza kwa mkasa ambao ulikuwepo katika kikao fulani ambacho kimefanyika.
Bana, Allah atakufanyia wepesi. Anza umayataka
Alikuwa dokta, likauliza hili swali, kwa nini vijana wa siku hizi katika matokeo yao skuli na madrasa mabovu? Katika kubwa alolenga kwamba mitandao ya kijamii inaathiri kisaikolojia watoto. Akasema toa mfano leo mtoto atakaa ataangalia mchezo fulani katika simu au TV au chochote cha kuangalia mchezo, masaa atakaangalia, atakupa matukio A mpaka mwisho mpaka Z, lakini mpaka msomeshe definition ya geography, mwambie baadaye nipe japo mukhtasar nini, hawezi.
full details,
Kwani anasema kwa sababu ubongo wa mtoto umejengeka kwamba
au mpe matukio ya sira Mtume sallallahu alaihi wasallam,
salam nipe, atakwambia amesahau hapa, sijui ulikuwaje tarehe ngapi. Lakini sasa ule mchezo ambao anaupenda mwenyewe ambao hauna faida, kwamba ana uhifadhi na ufahamu, kwa sababu ubongo wake umefahamu kwamba hili muhimu, hili hapa ndo niende tu tayari. Kwa hiyo niende tu, kwa matokeo yake kwamba hata watoto wanaanguka katika masomo yao kiskuli na madrasa. Sasa akasema mfano leo mwalimu anasomesha madrasa mwanafunzi Qur'ani, lakini katika kusoma kwake anaangalia saa 1:30 kama mbili kama naanza mchezo wangu. Kwa hiyo utakapofanya hamalizi huyu,
akili yake haipo na mwalimu
Akili yake imeungana kile na mchezo wake.
haipo kabisa. Sasa anawaza kwamba mchezo wangu naanza saa, na akifika tu mama vipi mama mwezi kwa mwezi atasakulia kwa huzunika. Kumbe hata ubongo wake umejisetu kwamba hili ndio muhimu, kwa hili si muhimu. Kwa maana hapa umeathiri kisaikolojia vibaya kwamba mtu aanguke kimasomo. Lakini vile vile napenda sana mimi kuangalia baadhi ya mashehe. Kuna kisa kimoja kitaja shekhe anasema kwamba alitoka mke na mume nchi fulani kwenda ile sehemu, mwanamke kataa kufika sehemu fulani, yani kai target twende sehemu fulani. Kufika pale sasa akaambia mumewe, vaa vazi fulani kwa sharti, na mimi nitavaa vazi fulani.
kwa sharti.
Akaambia bwana, vazi gani la kuvaa hili halina heshima, si pazuri na nini.
Mume huyo.
Hasa si la Kiislamu. Mwanamume hajui kitu maskini. Mimi nakwambia ikiwa unanipenda, kitajua ndio mambo yake.
Ndio.
Unanipenda na nini, uvae vazi fulani. Kwani vipi? Ikaenda ikaenda sivae na mwisho akaachana. Kumbe kataka kuiga wale picha fulani katika mchezo, kaona katika mchezo imepelekea katika kutengana mume.
Kuna picha kaona mpaka kwenye talaka.
Mpaka talaka. Sasa katika kijamii haya mambo ya kijamii hizi mambo mitandao inafanya mtu ugomvi baina mtu na mzee, ugomvi baina mtu na ndugu yake, ugomvi baina mtu na mkewe, ugomvi katika jamii na hata katika maisha kiujumla yanaharibikiwa mtu ikiwa ile mtandao ataitumia vibaya. Namalizia kisa cha mwisho sana, napenda visa mimi kwamba kuna mtoto mmoja mwanamke alikuwa na shoga yake.
Vizuri.
Sasa tabia mwanamke alikuwa tabia yake nzuri, hapokei namba ambayo haijui. Kwa namba hii sijui, sipokei kabisa, sababu namba zake za jamaa zake anazo mwenyewe. Sasa aka yule shoga yake ana kaka yake, aka shoga yake Hamza Tuwasal aunganisha baina huku na huku, bana na shoga yangu anakufaa sio hivi na hivi, itabidi mpatane.
Connection.
Yote athari ni hii katika mfano mmoja katika mamilioni ya mifano. Sasa ikenda ikenda akachukua namba ile akampa kakake, bana huyu fulani mtu mzuri hivi na hivi. Sasa akaanza kumpiga simu yule mwanamke, mwanamke kwa namba gani hapokei. Lakini yule jamaa adhibu albashari, mbwa mtu hakuvunjika moyo, piga simu, piga simu, piga simu, piga simu. Yule mwanamke akaona hii adha nani kwani? Sasa alipoanza kufungua mlango wa shari, naam, akaanza pale maneno, maana yake tena maneno vijana baada kuongea.
Kapokea. Ndio.
Sasa ikafika hadi kwamba mwanamke anasubiri simu apigiwe, akawa anatamani muda gani nitapigwa hii simu.
La hawla.
Sasa mwanzo alikuwa hapendi, sasa ikafika kipindi sasa akawa anapenda maneno mazuri na vijana mashallah. Sasa ikaenda ikafika kipindi mpaka akaanza kuna gari kumchukua, lakini kijana wakati anamchukua kistyle, bana mimi nishajaoana bana, itabidi ukae nyuma, tutaka mbele hivi na hivi. Sasa wanaona mashallah jamaa mcha Mungu, lakini mcha Mungu aka pamoja. Kwa ikenda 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 mambo yakaharibika.
Kalamun fa maw'idun fa liqa.
Wa fi'lu falika. Kwa imeanza kupitia mtandao wa kijamii ndio yale imewepesisha matatizo katika jamii baadhi ya wakati. Kwa hiyo ikaenda ikaenda, mwanamke alikuwa anafanya kazi yake, akafukuzwa kazi, kaondoka, mambo ikaharibika katika maisha yake. Kwa maana mtu ona maisha yake penyewe yakaharibika kupitia katika mitandao. Ikaharibika jamii, ikagombana na jamii kupitia mitandao. Leo watu wengi kwamba na maradhi ya leo upweke nini, dema nini, simu kwa muda wote kwa peke yake mpaka anashindwa kuongea na watu wengine.
Na hiyo ni tanbihi nzuri itolewe kwa wazazi. Nadhani tutakuja kuuliza mwisho wa kipindi juu ya matumizi ya hawa vijana na hii mitandao. Kuna kwa hakika ni athari nyingi zipo za
Sana nyingi
Sana.
kijamii, athari nyingi za kisaikolojia, dini. Watoto wa kike wanajitandaza mitandaoni, vichwa wazi, vinaonyeshwa vitu ambavyo havipaswi kuonyeshwa katika video mbalimbali chafu chafu na mingine ambazo zinaathiri maadili pamoja na saikolojia ya mtumiaji.
vijana.
Maana kuwa hawezi kukosa huo mtandao, ni sawa sawa na yule ambaye tunaita mteja.
Naam. Inakuwa ni mudmin tena.
Mudmin tayari kawa ni addicted, hawezi
Moja kwa moja.
Shaathirika kwa maana lazima apate, yani ni kama kuvuta sigara.
kashaathirika, lazima aingie katika mitandao maalum ili, na wakati mwingine anaingia bila kazi yoyote,
Subhanallah.
Kweli hana cha kufanya.
hakuna kitu kipya, basi tu
Inakuwa kupoteza muda tu.
Sasa ninge katika jambo fulani TikTok kitu gani?
anaperuzi anapeleka na Allah tu
Lakini Sheikh Salum, kibaya zaidi leo baadhi ya wazee, mtoto analia, mimi kwa masikio yangu fulani hem kamwesha nyimbo alimwekea, maana anapenda nyimbo.
basi.
Kwa maana yake sasa nyimbo mtoto anakaa anaanza kusikiliza upuuzi, hali kwa ni mtoto mdogo.
Subhanallah. Tutoke katika mapumziko mafupi inshallah, alafu tutarudia tena. Mpenzi mtazamaji, usiondoke hapo katika Istiqama Swahili TV. Tutakuwa na mapumziko mafupi kisha rudi tena hapa katika Kahawa ya Ramadhani, vijana na mitandao ya kijamii. Na mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi katika Kahawa ya Ramadhani, maudhui yetu ikiwa ni vijana na mitandao ya kijamii. Na mashekhe, tumerudi tena baada ya mapumziko.
Mashaallah.
Tuliachia pale katika kubainisha matumizi na madhara ambayo wanayapata vijana watayapata wakati watatumia mitandao hii pasipokuwa sawa.
Naam.
Sasa tayari tumeshaona faida, hasara. Sasa inabidi tuweke balance, mipaka kati ya matumizi ya vijana hawa ya mitandao ya kijamii.
Naam.
Watatumia mitandao ya kijamii katika mambo ambayo yanawafaidisha katika dunia yao na akhera yao, na mambo ambayo yanawapotezea muda. Ni ipi mipaka ya baina haya mambo mawili? Kijana atadhibiti vipi hapa, Sheikh Makame?
Tayeb, Sheikh Salum, kwanza tunafahamu kwamba mtu anatakiwa achague katika jambo la kheri. Na vipi tutaweza kufanya balance? Kwanza katika mitandao ya jamii tunaweza kujifunza mambo mengi.
Sana.
Kwa hiyo tunaweza kujifunza hasa katika kipindi kama alivyoelezea Sheikh Rashid, wakati wa corona. Wakati wa corona imekuja fursa kubwa kwamba watu wapate kusoma kwa njia ya mitandao. Tokea hapo alikuwa ipo hii, lakini ilikuwa sio sana, lakini naam.
Haikuenea na watu walikuwa hawajui.
Kwa hiyo mtu anaweza kujifunza kwa kutumia mitandao. Inawezekana mwalimu yuko mbali na mwanafunzi yuko mbali, wakapanga muda gani wasome. Kwa hiyo fursa ya kwanza kwamba ni kujifunza kwa kutumia mitandao.
Na hapo hapo kwenye kujifunza, Sheikh Makame, si lazima yani awepo mwalimu anasomesha kwa live.
Ya pili,
Inawezekana kuna durusi zipo, mihadhara ipo, hata ufundi wakati mwingine
naam.
Naam.
Ewa.
inakuwepo katika mitandao ya upishi kwa wanawake, katika mambo yenye faida.
Upishi kwa wanawake.
Na vile vile mtu anaweza kufuatilia kama ulivyosema kwamba baadhi ya vipindi au baadhi ya miongozo mke wa mtu anaweza kujifunza akawa hata hakuna mwalimu.
Bila shaka, bila shaka.
Naam.
Vile vile inaweza kutumia kwa njia ya dawa, yani mitandao inaweza kutumika kwa njia ya dawa, kwamba hata sisi sasa hivi hapa tupo katika kufundisha jamii, tunatumia mitandao vile vile.
Mitandao, naam.
Kwa hiyo mitandao hii inaweza kutumiwa kwa ajili ya kufikisha kalimatullahi azza wa jalla.
Yaani kijana akiwa anajisikia anataka kuangalia YouTube afungue Istiqama Swahili TV.
Naam, Istiqama Swahili TV na yani vingine vyote vile baramiji ilikuwa nzuri.
Ndio. Program zilizokuwa nzuri.
Kuongezea hapo Sheikh Salim, yani mipaka kiufupi mtu ni kutizama yani muda ule ambao yeye anataka kuutumia kwa kuperuzi au kuangalia. Je, kwa muda ule anafungamana na jambo lingine la lazima pengine kwa muda ule la faradhi pengine, yani inawezekana pengine muda yeye ambao anataka kuangalia kufuatilia habari pengine matukio, tayari adhana ishasomwa.
Bado ni lazima zaidi.
Subhanallah.
Kwa hiyo mtu huyu anatakiwa kwa muda ule akimbilia kwanza ile la wajibu kwa wakati ule ambaye ni faradhi, swala ni wajibu.
Aitikie wito.
Kwa hiyo aachane na mitandao, akimbilie kwenye kutekeleza wajibu wake.
Au hata akiwa nyumbani watoto wa kike akiitwa na mama aende akasafishe vyombo au kusaidia kupika, hasa Ramadhani.
Naam, yani naam. Na hii inatokea sana kwamba wengi wanakuwa wanashughulishwa na hii mitandao kiasi ambacho inakuwa tena hata kazi zingine anakuwa hazishughulikii. Anaweza kawa anaitwa kwa jambo la dharura, pengine bado yeye stili kakaa na peruzi na kufuatilia habari, pengine mchezo kakolea. Kwa hiyo inakuwa pia yani hizi kama tulivyosema mwanzo, mitandao ya kijamii hii ina janibu mbili, yani dhuhadaini kuna yani makali pande mbili, unaweza kuitumia kwa kheri na kwa shari.
Naam. Ndio. Pande mbili.
Kwa hiyo ikiwa itatumika vibaya, basi bila shaka hiyo inakuwa ni upande ambao hautakiwi kutumika. Kwa hiyo mipaka ni kuangalia, je, jambo hili mimi kwa wakati huu na kisheria naruhusika kuwa katika kutumia hii mitandao, au mimi kuna wajibu ambao nalazimikia sasa hivi kwenda kutekeleza. Na tukumbuke katika Uislamu wakati mwingine kuna kitu kinaitwa al-haram bil ghair.
Bila shaka.
Inawezekana kitu ikawa ni halali lakini ikaharamishwa kwa sababu ya kufungamana na
Kingine.
Kitu kingine.
kitu chengine.
Kingine.
Lakini Sheikh Salim vile vile mmoja anasema kwamba la tafal fi sirri ma takhjal minhu fil alan, kwamba mtu asifanye katika siri jambo fulani, lakini akiwa laiti ingeonekana jambo lile anaona haya
Usilifanye jambo kwa siri, kwa jambo hilo unaona tabu kuonekana,
kuonekana. Sasa ana mtu anapotazama ile video ili kujua huu mpaka kwamba ndi vizuri vibaya bana, nikuja babako, mama, jamii, tap, unafanya jambo fulani au unachata mtu fulani.
akakuona.
Kuna mke na mwingine hususia ambayo Uislamu humkubali, lakini sina mambo ya kawaida, sababu mtu hawezi kuangalia message zake na mkewe kwa anasembeleza watu.
Naam, vijana.
Lakini vijana, mtu anaangalia YouTube mfano, je, hii YouTube yako ambayo unatazama
Instagram.
je, inaweza mtu kuonyesha watu? Siku moja sasa mimi nakumbuka tulikuta watu na CD. CD nika jamaa, na mimi CD nataka nikaangalie. Haikufai Sheikh Rashid. Kwa nini?
Wawe nafaa.
Si nzuri hii, si nzuri. Sasa ngawa wenyewe mshaona kwamba hii mimi siwezi kutazama. Vipi nyinyi mnatazama? Kwa je, unaweza kuonesha watu jambo ambalo unatazama wewe? Siwezi. Basi hii ni mtihani. Kwa maana mpaka kwamba je, watu vipi wakiangalia wakiniona? Sasa Allah anakuona. Sasa huoni tabu kwamba Allah anakuona?
Mashaallah. Maana kwamba kama alivyosema Sheikh Mahfudh pale, kwanza tuangalie wajibu, muda ambao unawajibikiwa na kufanya jambo hili la wajibu likadimishwe.
Muda. Naam.
Naam.
Pili, ambalo nadhania leo ndio la kwanza, mwanadamu achunge, bal insanu ala nafsihi basira,
Naam.
Basira.
Walau alqama
na ajue kwamba in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, unalolifanya kwa wakati huu kama unalifanya kwa siri, basi yupo ambaye Allah subhanahu wa ta'ala yeye
Hadha. Anatambua.
anatambua unayoangalia, na utakuja kuulizwa. Kila mmoja atakuja kuulizwa, kila insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura.
Ta'ira yalqahu manshura.
Na kila mwanadamu tumemfungamanishia naye amali zake juu ya shingo yake, na siku ya kiyama ikifika atakuja kuziona mbele yake.
Moja moja.
Kwa hiyo ili achague wapi aende, kwenye kheri au kwenye shari, basi na afuate miongozo yote tupa mashehe zetu hapa. Apime kwanza jambo hilo linafaa au halifai, linamfaidisha au halimfaidishi, kuna wajibu ambao mwingine unamwajibikia zaidi kuliko kutumia huo mitandao kwa wakati huo, kisha ndio aamue. Alafu akumbuke kaida inayosema in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha.
Fala. Lakini Sheikh Salam wapo cha kuongezea kwamba ukitaka kuangalia ile vijana, tuma video ambayo haina maana.
Mashaallah.
Mtoto anaendesha gari hivi chini, basi baada ya muda milioni.
Watacheka.
Lakini tu dusa muhadhara, baada ya miaka miwili kuna wachezaji 15 20. Kwa maana inaonyesha kwamba je, hata jamii bado yani haina mwamko katika mambo ya khair.
Hiyo nitatamani tuweke ujumbe wa mwisho kwa jamii, namna gani ya kufaidika au kutafuta vitu katika mitandao ya jamii. Mashallah, mashekhe, mambo mazuri. Natarajia kwamba watazamaji na ndugu Waislamu wanatuangalia, wazee, vijana, wote wanafaidika na mambo haya ambayo yanazungumzwa katika kahawa ya Ramadhani.
Ramadhani.
Sasa hivi tuende kwa vijana, tuwape pia maelekezo katika namna ya kulinda heshima zao, kulinda utu wao, kulinda dini yao katika utumiaji wa hii mitandao, sawa ikiwa upande wa lugha zinazotumika, yanayoenezwa katika hizo zinaitwa muhtawa na mambo mengine ambayo yanatumika na vijana katika mitandao ya kijamii. Sheikh Mahfudh, labda utusaidie katika hili, ni wajibu gani wa kijana katika kulinda haya mambo, heshima, dini, jamii, maadili, juu ya utumiaji wake katika mitandao ya kijamii?
Naam. Tumesema kwamba mitandao inahitaji kuwa na dhabit, isiwe ni mtu yuko uhuru ambao Uislamu pengine umeweka mipaka yake, asije mtu akapitiliza. Sasa tukiangalia katika Uislamu kwamba Uislamu unatuelekeza tuseme nini, tufanye nini na wakati gani.
Naam.
Yani kile unachokisema angalia kwanza, au unakiandika kiangalie kwanza, kipime kwanza katika mizani. Je, hii naam ni katika kheri au ni katika shari?
Faida yake na hasara yake.
Je, lugha nitakayoitumia hapa mimi kuipresent kwa jamii itachukulia vipi ile lugha yangu? Na tujue kwamba mwanadamu anapofanya jambo lolote basi ajue kwamba anaandikiwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida.
Kaulu sadid
Naam, enyi mlioamini,
Mcheni Allah
mtieni au mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mseme maneno yaliokuwa mazuri, maneno ambayo ni sahihi, maneno ambayo yana faida.
mazuri.
Kwa hiyo hapa ni kuonesha kwamba anatakiwa mtu anapoandika au anaposema katika mitandao kwanza apime kile anachokiandika, je, ni heri au ni shari. Man kana yu'min, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kaipokea Abi Huraira pia anasema kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut,
Khairan au liyasmut,
au liyasmut
anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi aseme mazuri
seme mazuri au
Au
au akae kimya.
nyamaze.
nyamaze kimya.
Na wengine wanasema idha kana alkalamu
Min dhahab
min fidda
kadhahab,
idha kana
idha kana
idha kana kalam
kalamu min fidda
kalamu kalfidda fasukutu kadhahab, kwamba maneno ikiwa unaona thamani yake ni kama sanamu, basi kukaa kimya ni kama dhahabu.
Min fidda, min dhahab, kama silva. Kukaa kimya ni dhahabu.
Kwa hiyo mtu apime kile anachokisema na ajue kwamba kinahesabiwa.
kwa sababu ikiwa ni uovu unaandikiwa, na ikiwa ni wema unaandikiwa pia.
Bila shaka ataulizwa,
Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, atakayefanya jambo zuri akaanzisha njia nini, mwenendo mzuri, basi anakuwa
Ila yaum alqiyama
anapata ujira wake,
anapata ujira wake, na yule ambaye ataufanyia kazi kupitia kwako wewe pia na yeye ataandikiwa ujira mzuri.
atakuja kufanya
Na kinyume chake pia, man sanna sunnatan sayi'atan
hasana sayia,
fa alaiha wizruha.
fa alaiha wizruha wizru man amila biha. Kwa hiyo pia akifanya uovu, maana yake ule uovu yeye anaandikiwa dhambi na mwingine atakayeuona pia.
na mwingine akiufanya pia zinamwasilisha dhambi,
Na haya ni matatizo ambayo wengi tunafanya. Mtu anaweka pengine picha au anapeka maudhui ya uongo, ya uzushi, pengine ya fitna,
kufitinisha
Nyimbo.
matokeo yake anaweza na nyimbo pengine. Sasa hii bila shaka mtu ajijue kwamba yale Mwenyezi Mungu anamuona na anamwandikia kulingana na lile aliloliweka. Kama ni kheri anamwandikia kheri, na kama ni shari anamwandikia shari.
shari.
Lakini Sheikh Salim, katika mipaka hapo, kama alivyosema Sheikh wetu, mzee wetu, babu yetu Said Mahfudh,
Bado kijana usimzeeshe.
kwamba bora unyamaze. Mmoja anasema ma nadimtu ala sukuti marratan wala qad nadimtu ala alkalami mirara, sikujuta kwa kunyamaza kwangu hata mara moja, lakini nimejuta kwa kuongea.
Maratan mirara.
Lakini katika hii mipaka, Sheikh Salim, katika jamii zetu leo mtu anafanya dhambi, badala ya kutubu anazidi kuizama katika dhambi. Mfano, mwanamke kaolewa, kavaa mavazi sio stara, kama hasa leo jamii zetu, njoni nguo bana kutoka Turuki, wanaulizana wenyewe kwa wanawake, ya stara au ya uchi uchi au uchi uchi kidogo. Kwa utamkuta mwanamke anavaa vazi kamaliza madrasa fulani au mahadi fulani au sehemu fulani ya kidini, hodari mashallah, lakini siku harusi ana mtoko sio kabisa. Sasa kafanya dhambi, atubu baadaye, lakini sasa baada mwaka kuolewa, status TikTok, leo ndo siku yangu ya mwaka, ya siku ya kuolewa ndo leo, anajirusha katika mitandao ya kijamii. Sasa nilipicha katika status yake, kuna mfanyakazi wa ndani ule wa geti mwanamume, kuna fulani, kuna fulani, watu wengi wanaiona kwamba kule ni yake. Kwa hiyo kaanzisha mfumo mbaya kama sema sisi wetu kwamba watu kaanza kuiga. Kwa hiyo ndio sababu wako wote kwa status, mtu shafika mwaka mmoja baada ya kuolewa anaanza kujianika katika mitandao ya kijamii, kupata dhambi zaidi. Kwa dhambi kule, baada ya kutubu anazidi kufanya kuzama katika dhambi na kuelimisha watu mambo mabaya.
Hapa nimekumbuka vitu viwili.
Ni kama wanavyosema Sheikh Salim, samahani, wanasema kama ilivyokuwa kuna sadaqatun jaria, yani mema yenye kuendelea, kifanzisha mema yenye kuendelea, basi vile vile kuna
Naam.
Kuna sadaqa jari, kuna dhunubu jari.
Uwezekano jaria.
sayiatun jaria au dhunubu jaria, anaendelea madhambi yako hata baada ya kufa.
Subhanallah.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atupe mwisho
La haula wala quwwata illa billah.
Umeacha kwenye Facebook
mwema.
Yeah.
Umeacha kwenye Facebook pengine
zinasoma hapo, watu wanaperuzi.
Sheikh Salim, hiyo tunaona mbaya,
yani picha za uchi au almuhimu, inakuwa ni mtihani.
Subhanallah.
tunaona Sheikh Salim
Lazima mtu afikirie kwamba awaqib mwisho ni upi.
Naam.
Naam.
Ndio.
katika mitandao ya kijamii, fulani kafa bana, futeni nyimbo zake, watafuta watano, lakini kuna 100 huko nyuma. Sasa inafutwa katika mitandao yake, watafuatilia, lakini kuna umedownload.
Au
Sasa mimi hii ninavyoipenda, sifuti.
nasikiliza kila wakati. Kuna mambo mawili yamenijia hapa kwa haraka haraka, napenda pia niwatanabaishe vijana katika matumizi yao ya mitandao ya kijamii, pamoja na wazazi na watu wengine wote ambao wanahusika kwa namna yoyote ile katika hii mitandao ya kijamii. Jambo la kwanza, wanasema wataalamu wenyewe wa hii mitandao, ukitaka kujua personality ya mtu, shakhsia yake,
Naam.
Naam.
Alivyo.
basi nenda kafungue ule mtandao wake anaoingia, kwa mfano Instagram, YouTube, Facebook, yale yanayokuja mengi pale, ile ndo personality yake.
Subhanallah.
Yani mitandao kwa mfano YouTube hizi kuna mambo mengi, ikiwa mengi unaona pale pale ni akheri, durus, mihadhara, sijui nini na nini, huyu hana tabu.
Ndio jinsi alivyo.
Na ikiwa mengi yao ni mambo yaliyokuwa haeleweki, nyimbo, picha picha za kwa hazifahamiki na maudhui nyingine, yule ndio yeye.
Haeleweki sasa. Subhanallah.
Na hii imewekwa na hao waliotengeneza hii mitandao kwamba wakitaka kukujua wewe, kusoma wewe ni mtu aina gani, wanaangalia unapita njia gani, unaperuzi. Na hii inafanywa kazi.
Ndo pale pale nakuletea.
Na hii inafanywa kazi. Kwa hiyo unaweza ukajificha kwa mtu dhahir, mashallah huyu ana adabu zake na heshima zake, kakamate simu yake, kakamate laptop yake, ndio
Sallallahu alaihi wasallam.
Utakuta mtu ana password 7 katika simu yake.
utaona hilo la kwanza. Naam, la pili najazia nyama pale aliposema Sheikh na Sheikh Mahfudh kuhusu matumizi, lugha na maadili katika mambo ya kushangaza. Umegusia kidogo Sheikh.
Katika mambo ya kushangaza, yale mambo yaliyokuwa tafiha ya upuzi, hana maana yoyote, yale ndo watu wengi wanayakimbilia, wanakwenda,
Ana maana hafaidiki kitu, kucheka tu.
hafaidiki chochote. Lakini wanasahau kwamba yale pia yanatoa intibaa, yanatoa picha ya hali na hadhi ya huyu anayefuatilia.
Sasa
Mifano mingi ipo. Kuna hao wanaitwa wachekeshaji, sijui wanaitwa sijui video creators, sijui nini, mambo ya upuzi upuzi yaliyokuwa hayafaidishi wao wala watu wengine. Lakini nenda kaangalie wanaoita viewers, wale wanaoangalia malaini, comment malaini. Utakuta kuna ujumbe mfupi tu wa dakika 3, shekhe kakaa vizuri, anazungumza vizuri, mambo yanamfaidisha mtu katika dunia yake na akhera yake, viewers 20, no comments,
Watatu na nne 10.
kwa mwaka mzima.
hakuna vingine,
Au akiona video mara anaipeleka
Au Sheikh Salim anapeleka mbele tu.
hata kusikiliza hasikilizi. Haya yanatoa picha na taswira ya jamii inavyokwenda. Kwa hivyo nimependa kutoa kama ni angalizo na faida kwa jamii. Watu wanaangalia chombo chako hichi ndicho wanachokuthamini, personality yako.
Kitu kipo vipi? Au Sheikh Salim utakuta mfano mchezaji fulani maarufu kafungua nyumba tu.
Na
Kafungua nyumba sehemu fulani bana.
watu wanamiminika, watu wanamiminika.
Maminika kuangalia.
Tayeb, sasa hivi mashekhe, tuende kwa wazazi. Ndo sisi wazazi, walimu, mashekhe na watu wengine wengi, tuna wajibu gani katika kuongoza vijana kuhusu matumizi sahihi ya hii mitandao? Je, ndo tuache kama hivyo? Kwa mfano Sheikh Rashid hapa, mtoto analia, mpe mfungulie nyimbo yake, au tuna wajibu, tunaongozwa na dini yetu katika kuongoza vijana na mitandao ya kijamii? Naam, Sheikh Makam au Sheikh Mahfudh anataka kusema
Naam, bila shaka wazazi wana jukumu lao na wajibu wao kama ni watu wa mwanzo katika uchunga wa familia, kwani watu wa mwanzo wanatakiwa wajue mtoto anatizama nini, pengine anamiliki simu aina gani, ana harakati zake za kila siku, kama ni mlezi, kwa sababu ni lazima mzazi afuatilie nyendo za mtoto wake ili kujua ana itijaha gani, ana mwelekeo gani, anapita njia sahihi au si sahihi, na hasa hii kuhusiana na hii mitandao, kwa sababu kumwachia huru badala madhara yake baadaye kija kionekana na kuwa ni vigumu kuyatibu.
kwa tibu
Naam, inakuwa ni vigumu kuyatibu.
na kwa tayari
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sote ni wachunga, na bila
Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi,
na kila mmoja ataulizwa
shaka kila mchunga ataulizwa kuhusu uchunga wake. Kwa hiyo wazazi ni wa mwanzo wao kutakiwa kujua yanayohusiana na mambo ya mitandao kwa watoto wao. Ama kuhusiana na mashehe na watu wa dawa na walimu, pia nao jukumu hili wanalo, kwa sababu wao wana jukumu la kuifikishia jamii na kuielekeza na kuielimisha na kutoa elimu kama tunavyofanya sisi hapa, ni kuelimisha jamii kujua usahihi ni upi na yani ulikuwa ubaya ni upi, ili mtu mwenyewe ajue kwamba kila anachokifanya ajue ana elimu nacho, kwamba mimi hichi nafanya haifai, lakini anafanya kwa ukaidi wake tu, sawa na ile anaofanya kwa kufuata njia sahihi, bila shaka hii ndio inavyotakiwa.
kuilea ubaya ni
Sasa ni wajibu kwa watu wa dawa au wenye elimu na walimu na mashehe, wao ni wajibu wao kuifunza na kuelekeza jamii na kuelimisha ili wapate kujua ni yapi mazuri yanatakiwa fuatwa na yapi maovu ambayo yanatakiwa kuachwa.
shekhe, walimu. Hapo hapo shekhe, nijazie kitu kwa mashekhe, watu wa dini na walimu, pia wana wajibu wa kujua kinachoendelea katika hii mitandao.
Naam. Sahihi. Mtandao.
Wajue, wakisikia Snapchat wajue Snapchat ni kitu gani, Facebook ni kitu gani, Instagram ni kitu gani.
wasikae nyuma
Visije vikatajwa hivi vitu mbele yao wakawa hawajui nini kinaendelea, wakakosa cha kufunza.
Naam. Bila shaka, kwa sababu anasema alhukmu ala shay juzu min tasawurihi, huwezi kuhukumu jambo bila kupata
Tasawuri.
picha yake.
ya naam, kujua undani wake ni upi.
Ndio.
Mara utakuja kuharamisha ambacho ni cha halali au cha halali ukafanya cha haramu.
Naam.
Sasa hii ni muhimu, haimaanishi kwamba wao wafanye ile haramu, lakini kutaka kujua uharamu wake uko wapi na uhalali wake uko wapi, kwa sababu unapojua pande mbili hizi ndio unakuwa unatoa hukumu iliyokuwa sahihi.
Naam. Bila shaka. Bila shaka.
Sheikh Salim vile vile.
Kwa kuongezea Sheikh Salim, labda kwa upande wa wazee vile vile, yani wanachunga watoto wao, hasa ikiwa katika marhala
Naam. Baligh.
Marhala yani wakishakubali.
Murahaka.
Na yani kwa mfano sasa hivi pengine kuna watoto wao wanasoma skuli na wanahitaji kutumia simu kama hizi, zinawabidi ni watumie.
Au karibu kubala msimu
Kwa hiyo wakati kama ule ndio wanatakiwa wawape simu, wawape wakati wa chini ya uangalizi, si wawache huru kila wakati, yani wawache na masimu.
Wawe chini ya uangalizi.
Katika kama mfano katika baadhi ya nchi subhanallah, yani wazee wanaachia watoto wao muda saa 24 ipo katika simu.
huru.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho anakuwa anaathirika kisaikolojia.
Mpaka wanaathirika kisaikolojia, hawajui kusema na watu, hawajui kuzungumza, hawajui kusalimia.
Naam, naam.
Yeye kainama kwenye simu au hizi zinaitwa nini, iPad,
Sahihi kabisa.
Aifa.
wanaangalia katuni, wanaangalia mingine katika mitandao,
Hapa labda uchukue maiki umuite fulani na nataka kukitikia.
ndio atakuitikia la
Lakini Sheikh Salum hapo katika hilo, katika wazazi, hasa wazazi na au mwenye mamlaka ya kusimamia kitu fulani, matatu.
wali
Jambo la kwanza kwamba kalea, kwa sababu inawezekana mtoto hakupata malezi ukampatia simu, na simu kwamba ni bomu, maana ile ni bomu sasa, mwanangu jiue.
swala tamlepukia.
La pili vile vile kwamba ushampa taarifa na mwongozo kuhusu hichi kisu, maana kisu kile tupanga kinakuchoma hicho, imani kitakuchoma sana kuliko unavyofaidika wewe. Hapo maelekezo. La tatu, afuatilie. Na leo sasa kwa hii kufuatilia hii tunakuwa wengi kwa sababu mtoto anajua simu sana kuliko mzazi. Mzazi WhatsApp, YouTube kamaliza. Lakini sasa mtoto ana mambo yake mwenyewe ambayo anaingia na mapassword na nini, bado anasema simu yako. Kuma mule mule katika simu ya mzazi anatafuta mambo ya hatari roho yajui.
Wengine shekhe wakifanya vizuri skuli wanapewa zawadi ya simu, nimekununulia simu.
Maana mwanangu anguka katika masomo. Sasa nakumbuka katika visa ambavyo mashekhe anataja, anasema kwamba kuna mke alikuwa mshamba. Sasa kwa lugha ile mshamba, hajui chochote. Sasa akirudi mume kazini, muda wake wote faragha ni kumshughulikia mumewe. Kwa hiyo mume shikapata mke ndio. Sasa akaja kupata jirani wa kileo teknolojia. Ana wewe vipi bana, mume anaondoka na kazini, wewe umekaa tu bure, huna kinachokuliwaza. Sasa mwambie kununulia kitu fulani nini?
Angalau tulio wifi
Akamnunulia laptop sijui au kwamba iPad kitu gani, kanunua. Sasa itafanya kazi gani bila wifi? Maskini mume anampenda, mume anapenda mke, kamtulia. Sasa yule hajui kitu, jirani akaanza kumfundisha. Kosa la mume kwamba mke mashallah hakumpa maelekezo na kumfuatilia. Haya makosa kafanya mawili mume, kumpenda kweli mpe, lakini mdhibiti. Sasa akaanza jirani kumfundisha. Kuna hichi, kuna sio TikTok, kuna kitu gani, kuna nini. Kwa anaingia katika maprogram, akaja kupata rafiki. Akaanza rafiki wa mwanamume, nakupenda, mume hakupendi, nakujali, imekuwa kwa ikienda ikienda ikienda.
ndani ya program
Sasa akawa mume akirudi, yule mwanamke yuko busy na ulimwengu, mume uko ipo jikoni, ndio ambayo
mitandao.
Hali imebadilika.
katika majumba yetu ya leo.
Subhanallah,
Kwa hali imebadilika kwa sababu gani?
Hali halisi imebadilika.
Mtandao. Kwa mume akafanya kosa, hakumpa maelekezo mkewe, hakumfundisha afanye nini mambo mazuri, lakini hakumfuatilia. Sasa anakuja kugundua siku moja ile maskasa hakuizima ile iko wazi hivi, mume haja kusoma na kupenda hivi na hivi, mume hakupendi. Ikaharibika ndoa. Itabidi yule mwanamke anamfuata mwanamume yule, yule mwanamume kakimbia, hajamuona tena. Kila kimtafuta hamuoni.
subhanallah,
Kwa kosa kalifanya mume, kalelewa vizuri sawa, lakini sasa umempa maelekezo na hatari ya jambo. Lakini vile vile kwamba umemfuatilia vile mkeo, kwa lazima ujue mke wangu japo kala kwamba hivi mke wangu jambo hili baya, usifanye hivi, anasihi hasa kwamba Subhanahu wa Ta'ala akamuongoza katika njia ya kheri. La hatuwezekana kwamba usimpe kabisa, lakini mfuatilie na mpe nasaha ili mambo ya mazuri. Kwa ana jukumu kila mtu ambaye yuko juu, kama mume kwa mkewe, lakini vile vile kwamba baba kwa wanawe, kila na walimu kwa
mashallah.
Wanafunzi
wanafunzi wao, kwa kila mmoja wajibu wake kwa mujibu wa hali ambayo yupo.
Kila mmoja atekeleze, mzazi afundishe, walimu, washekhe wa dini wakumbushe, na wenye masuhulia kila mmoja afuatilie, ajue nini kinaendelea katika mitandao hiyo ya kijamii pamoja na vijana.
Naam. Naam.
Mashekhe, muda unatupa mkono, labda tutoe nafasi moja kwa kila mmoja kutoa nasaha za mwisho kwa vijana, wazazi, mashehe juu ya jambo zima la vijana na mitandao ya jamii.
nasaha.
Mie na nasaha zangu za mwisho kwa vijana ni kwamba wajue hii mitandao ina pande mbili, ina upande wa kheri na upande wa shari. Kwa hiyo ni wajibu wao kutumia kwa kufaidika upande wa kheri ambao utawanufaisha manufaa ya hapa duniani na kesho akhera.
Akhira.
Naam.
Jazakallah khair Sheikh Maqam.
Labda kwa kutoa nasaha fupi kwamba tuangalie, tuweke balance, tusifanye ifrat wala tafrit.
Wala tafriq.
Yani tuitumie kwa mujibu wa haja ya mitandao, tusitumie sana mpaka tukapoteza mwelekeo. Kwa hiyo tuitumie kwa ajili ya haja.
Jazakallah khair Sheikh.
Na mimi nasahau kwa jamii hii mitandao iwe njia, sio lengo. Kwamba mtu ili nipate jambo fulani pite hapa nipate jambo, lakini sasa mtu sio lengo kwamba lengo langu nifikie pale. Ikiwa lengo litakuwa hapati natija yote katika maisha yake, hasara.
Atapata hasara, atapoteza muda na jana.
Naam.
Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, hayo ndiyo yaliyojiri leo katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani. Tumejadili kwa kina na upana kuhusu vijana na matumizi yao ya mitandao ya kijamii. Ni matumaini yetu kuwa mmefaidika na mmesoma yale ambayo ni ya muhimu katika jambo hili zito ambalo leo linaleta mashaka mengi katika jamii, kama yale ambayo yametajwa hapa: kuharibika kwa vijana, kuvunjika kwa ndoa, maadili na heshima. Tutumie mitandao lakini kwa njia ambazo zitatufaa katika maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya akhera. Kwa maneno hayo ndio tunafunga kipindi chetu cha leo ambacho tulikuwa naye Sheikh Rashid Al-Aisri pamoja na Sheikh Maqam bin Juma bin Umar na ustadh na Sheikh Mahfudh bin Salim bin Khamis. Mwisho wa kipindi chetu cha leo ndio mwanzo wa kipindi chetu cha kesho biidhnillah taala. Usikose kuungana nasi tena katika Kahawa ya Ramadhani mara tu baada ya sala ya tarawehe. Uje hapa kuja kusikiliza faida kemkem kwa ajili ya faida ya dunia yako na akhera yako. Tumaliza na ujumbe huu kwa vijana kwamba ujana ni neema ambayo aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati ni neema pia aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, na bila shaka kisha mtaulizwa siku hiyo kuhusu neema zote mlizoneemeshwa na Allah. Tukutane tena katika kipindi chetu kesho hapo panapo majaliwa katika Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Masakumullahu bil khair wassurur. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.